Muda mchache uliopita klabu ya Yanga kupitia kwenye uongozi wake umetangaza rasmi kuachana na aliyekuwa kocha wao mkuu Miguel Gamondi, raia wa Argentina, sambamba na msaidizi wake Musa Ndao kutoka Senegal. Yanga wameachana naye kwa sababu nyingi ambazo zinatajwa kuweka wazi wenyewe, lakini kwa vyanzo vingine vya kuaminika vinasema si matokeo ya kupoteza kwa kufungwa mechi mbili mfululizo pekee ndio yalochangia hayo, lakini ni pamoja na kuwa na mawasiliano mabovu na rais wa klabu Mhandisi Hersi Saidi yamechangia kuondoka kwake na kupinga baadhi ya maamuzi au ushauri ambao wamekuwa wakipewa. Ni mengi yanazungumzwa actual. Tunasubiri Yanga huenda atatoa tamko nini kilichopelekea waamue kumfukuza huyo kocha. So mara baada ya taarifa hiyo kutoka na kusema kwamba atafuta kocha mpya, muda mchache kabla taarifa hiyo kutoka, meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally alitumia ukurasa wake wa Instagram kuandika maneno yafuatayo akiwa kama sehemu ya kuwatania. Akaandika, asubuhi unawasha redio unasikia taarifa hizi. Nasikia raha vibaya mno. 1, Yanga yafungiwa kusajili. 2, Fukuto Yanga viongozi watofautiana kumfukuza Gamondi. 3, Okra Magic awashika pabaya. 4, Yanga yapigwa faini ya milioni 12 kisa uchawi. 5, Yanga bado yaweseka na kipigo cha Tabora. 7, kesi ya Magoma kuunguruma leo mahakama ya rufaa. 8, Yanga yafukuzwa Azam Complex kisa uchawi. 9, kocha Yanga akalia kutikavu. 10, aliyekuwa msemaji wa Yanga anunia rais wao. 11, Yanga Princess hawajashinda hata mchezo mmoja. 12, kiongozi wa Yanga aliyesajili wachezaji waliotemwa Simba akalia kutikavu. Na enjoy taarifa kama hizi. Ongeza taarifa nyingine ambayo unaipenda kusikia kutoka nyuma mwiko. Alafu baadaye mara baada ya taarifa ya Yanga kutoka kuwa wamemfukuza kocha wao, akaandika saa 9 mchana nitaeleza sababu za kufukuzwa Gamondi. Hatuachi, tupo na nyie kwenye matatizo yenu. Huyo ndio Ahmed Ally ambaye akiwa anawatania na kufurahia kwa sababu hiyo kileleni, lakini pia anafurahia kuona wanafarakana wapinzani wake. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma, mwenendo producer wangu ni Edwin TZA.